Tunapoelekea atakuja kugundua. Sasa hebu rafiki yangu, make wewe ndo huwa unanipa ushauri kwamba nifanye nini hapa, nifanye nini. Hebu niambie, hebu nishauri hapo nifanye nini? Make mpaka mtaani kule wanamwambia awe makini na mimi.
Hapa cha kufanya ili asiendelee kukusumbua,
Ndio. Sawa sawa.
huyu mtoto amfuate mama yake tu.
Unamaanisha nimuue?
Hakuna namna nyingine. Hiyo ndo njia pekee.
Okay, nimekuelewa. Sasa hapa nafanyaje fanyaje? Hebu nipe mchakato kamili kwamba nafanyaje? Namuuaje?
Ni rahisi tu. Usiku akiwa amelala, wewe nenda na kisu. Maliza mchezo. Kesho utamzika, hakuna atakayejua. Muue tu.
Hivi unaamini nitafanikiwa kweli juu ya hili?
Sasa utagundulika vipi usiku?
Okay, nimekuelewa. Ndio maana huwa nafurahi sana sababu nikimwita Moses juu ya hili tatizo nitakuwa nimemaliza kila kitu.
Sawa sawa. Acha woga bana.
Ah, aisee bana, mimi nashukuru.
Acha woga. Kuwa jasiri.
Ni kweli mwanaume jasiri. Bwana, ngoja mimi nipige pige usafi hapa.
Sawa.
Ili nipate za kuvaa baadaye, maana si unajua kauka nikuvae.
Sawa, mimi ngoja niende, kuna mahali naenda.
Au sio? Basi sawa.
Hamna shida.
Haya haya haya.
Sawa, hamna shida.
Angel, wewe si ni hodari sana kufuatilia maisha yangu, si ndivyo? Sasa leo ni zamu yako kumfuata mama yako aliko. Nini Angel? Eh? Tulia. Tulia. Kuna tatizo? Sasa mbona unapiga makelele ya kazi gani? Tulia. Sikia. Naomba unisikilize. Tulia. Piga moyo konde. Sawa? Usiku mkubwa huu. Hebu naomba ulale. Sawa? Lala. Mimi kaka yenu niko hapa kwa ajili ya kuwalinda nyinyi. Sawa? Basi lala. Lala. Angalia usimwogopeshe hata huyo mtoto. Sawa? Mimi naenda kulala. Hayo ndiyo yaliyotokea rafiki yangu. Wakati mwingine najuta mwenyewe kwa nini niliingiwa na tamaa ya hivi. Da, namuomba Mungu anisamehe. Nimekosea sana.
Pole sana. Ila sasa hivi hutakiwi kulaumu wala kujutia. Kikubwa ni kupambana wale wadogo zako. Tumeelewana?
Nakuelewa.
Then nataka nikushauri kitu. Unaonaje ukienda kanisani ukatubu, ukamlilia Mwenyezi Mungu, atakusimamia hata hizi ndoto za ajabu ajabu hizi. Naona zitatoka.
Sawa Irene. Mimi nimekuelewa kwa ushauri wako. Nashukuru sana Irene. Wewe ndo rafiki yangu na wewe ndo unayenifariji. Nashukuru sana.
Usijali, tuko pamoja. Kitakachokusibu utaniambia. Sawa. Kwa mimi natoka kidogo naenda idara ya maji, nikirudi nitapita nikuone.
Basi sawa, utanikuta.
Punguza mawazo.
Asante, karibu sana.
Haya, asante.
Haya.
Ipo mzima?
Habari za siku?
Ni nzuri.
Salama mzima.
Kwema.
Habari ya kwako?
Ni nzuri, naona umetoka kanisani.
Kweli nilikuwa kanisani, si unajua sasa hivi nazingatia yale ulioniambia. Na Mungu nadhani ananisaidia.
Ni kweli?
Sasa hivi si unajua tumaini langu ni Kristo Bwana. Yeye ndo ngome yangu, yeye ndo kila kitu kwangu kwa sasa. Namtumikia yeye na muabudu yeye kwa sasa.
Sawa sawa.
Unaona kwa sababu tangu nianze niingie kanisani, kusema ukweli yale mandoto na nini sijui maroho machafu yale. Yaani sasa hivi napiga maombi, napiga maombi huwezi amini.
Nilikwambia.
Sasa hivi yametoweka kabisa.
Nilikwambia.
Tangu nimjue Mungu, hayo yote sasa hivi hakuna. Ndio maana sasa hivi mimi na Mungu wangu, Mungu wangu na mimi, hakuna mwingine.
Sawa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ah, basi tutaonana, mimi ngoja.
Basi hamna tatizo, tutaonana.
Haya, poa. Haya.
Mimi nadhani hamna tatizo kabisa eh.
Okay.
Basi sawa. Angel na Rachel, nimewaita hapa wadogo zangu, kuna kitu napenda niwaambie, na kitu chenyewe ni kwamba kwanza naomba tusahau yaliyopita yote, na tunachotakiwa kufanya ni kuganga yajayo. Mengi yametokea mabaya, lakini ya kusikitisha vile vile, lakini hatuna budi kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu, maana yeye ndo anapanga kila kitu. Hivyo napenda pia kuambia kwamba mimi kaka yenu mnisamehe, na pia nimebadilika kwa sasa, nimemrudia Mungu, na pia ni kijana ambaye nimeamua kurudi kwa Kristo. Hayo ndo mambo yangu makuu ambayo nilitaka kuwashirikisha nyinyi. Mimi naomba wewe Angel na mimi tushikamane, tumlee huyu mdogo wetu, ikiwezekana hata haya masuala ya shule basi tuweze kumfanikishia hilo. Pia tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa yaliyotokea, maana yeye ndo mpangaji wa kila kitu.
Baba yetu mtakatifu, mtakatifu, tunajiweka mbele zako, ukapata kutusaidia, ukapata kusaidia dadangu na kakaangu kupata kazi, ukatusaidie sisi sote. Amen.
Amin.
Amina.